Napenda kuzungumzia kuhusiana na bajeti ya barabara. Awali ya yote kabisa, katika mwaka wa fedha 2022 2023, wilaya ya Liwale tumeidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 2.3. Hii bajeti ni mkombozi mkubwa kabisa kwa ajili ya wilaya hii ya Liwale, kwa maana inaenda kufungua na kuunganisha barabara ambazo zinaunganisha na wilaya zingine. Tukianza kabisa na barabara ambayo inaunganisha wilaya ya Ruangwa, barabara ya Kiangala Milui Mbwemkuru, yenyewe imetengewa shilingi bilioni 950 ambayo sasa inaenda kutoa vikwazo vyote. Kuna mito pale ambayo inasababisha wananchi wale wasiweze kupita katika kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo inaenda kujenga madaraja, yani mabox culvert yapo 6, vile vile na kuweka changalawe sehemu zile ambazo zinaonekana zitakuwa na utelezi. Kwa hiyo hii barabara inaunganisha na wilaya ya Ruangwa ambako limejengwa daraja kubwa kabisa katika mto Lilombe, katika mto Mbwemkuru. Lakini vile vile tunaenda kutekeleza sasa miradi ya lami, ujenzi wa lami katika barabara zetu za mjini, ili tuendelee kuboresha miundombinu ya mjini ambako sehemu kubwa sana sana unakuta barabara za udongo zinasiliwa na maji. Kwa hiyo serikali imeleta fedha kwa ajili ya kujenga kipande cha lami chenye urefu wa mita 750 pamoja na mifereji, kitakuwa na makalvati. Kwa hiyo kiujumla sasa hii bajeti imeenda kugusa hata barabara zingine katika mtandao mwingine huu wa wilaya kiujumla. Itagusa sehemu korofi, kuna matengenezo ya sehemu korofi hiyo, matengenezo ya kawaida, kuna kuzibua mfereji, kuna kusafisha mfereji. Kwa hiyo ni bajeti ambayo kwa kweli inaenda kufungua barabara kwa ujumla wake. Lakini vile vile sasa katika mwaka huu wa fedha tumewasilisha maombi ya bajeti ya shilingi bilioni 2 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo ya barabara. Kipaumbele sana sana tunaangalia barabara ambazo zina tija kwa wananchi, tukianzia na barabara hii ya Liwale Ilombe Mbwemkuru. Mwaka 2021 2022 serikali imeweka hela nyingi sana katika barabara hii, hasa ukianzia Lilombe kwenda kuunganisha mpakani mwa Nachingwea. Kuna ujenzi wa daraja kubwa la mto Lilombe limejengwa, lakini vile vile kuna barabara ambayo imetengenezwa kwa kiwango cha changarawe kilomita 22. Vile vile sasa kwa mwaka huu kuna mwendelezo huo, maana hii barabara sasa inaunganisha wilaya mbili. Kuna kilomita 15 za changarawe tunaenda kujenga hii barabara. Vile vile tunaenda kuweka miundombinu sasa ya madaraja, na penyewe kuna sehemu ambazo zinatuhamisha maji, inakuwa shida kwa wananchi kupita, kwa hiyo na yenyewe zinaenda kutatuliwa. Lakini sambamba na hivyo, katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha sasa ambao 2023 2024, vile vile tumeomba kutekeleza vile vile ujenzi wa barabara za lami katika mji wetu wa Liwale. Kuna barabara hii ya kuanzia Mandepe Petrol Station inaenda Ngojuke Garage, inakuja inazunguka inaunga na hii barabara ya hapa Georges. Kwa hiyo almost kama kilomita 1. Hii barabara tumeiombea hela kiasi cha shilingi bilioni 1, ambapo sasa tunaenda kutekeleza hiyo ujenzi wa lami kilomita 1. Vile vile tutakuwa tunajenga makalavati yapatao 24 ili kuondoa changamoto sasa za maji na uharibifu wa miundombinu utakayowekwa. Vile vile tutajenga na mifereji ya kutolea maji ya mvua. Kwa hiyo kiujumla sasa katika bajeti imejikita katika kuboresha miundombinu ya barabara ya zile zinazoenda kwenye kata zetu, vile vile na kwa mji wetu wa Liwale mjini.
Majina naitwa Tibu Jafari Kikulile, diwani wa kata Mpiga Miti. Kwangu mimi naona bajeti imekaa vizuri kwa sababu hii bajeti imegusa kila maeneo.
Mimi naitwa Zaidani Kimbendela, ni diwani wa kata ya Mirui.
Kupitia bajeti ya 23/24 niseme tu kwamba imekaa vizuri. Barabara ya kutoka Mirui kuelekea Mbwemkuru kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, kiufupi tu inasemekana kwamba imeingia fedha shilingi milioni 950 ambayo itaenda kufanya uchonga ile barabara. Lakini sisi wana Mirui ambao tunaona ni wanufaika lengwa kwenye ile barabara tumepokea vizuri na tunatamani hata ule mradi uwepo ndani ya miezi miwili ili tuweze kunufaika. Na nilikuwa naongea na baadhi ya madiwani hapa nikawaambia sisi sasa hivi wana Mirui ni matajiri, tutakuwa tunachagua wapi tuelekee. Tuna hakika kwamba hata magari yatakuwa mengi, lakini ni fursa nazo zitakuwa nyingi. Badala mfanya biashara kuja kuchukua biashara zake, kufunga biashara Liwale, ana uwezo wa kwenda kufunga biashara Kilwa, Ruangwa, au la sivyo anaweza akaenda Lindi mkoani akaenda kuchukua kule mali zake na akaweza kuzileta kwenye kata yake ya Mirui. Kwa hiyo sisi wana Mirui tumeipokea vizuri sana ule mradi wa barabara na tunaomba kila laheri huu mradi uendelee kukua kwa kasi ili tuweze kupata yale matunda ya kibarabara.